Fahari yangu iko kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ujumla mimi ninavyotazama mimi, ninavyojitazama mimi, kwamba nikizungumza kitu ambacho kinanifanya nione fahari ni nini? Mimi kinachonifanya nione fahari ni wokovu nilionao. Lakini nje ya wokovu hakuna kitu ambacho ninaona ni cha fahari. Wanadamu kuna vitu ambavyo vinawafanya wao waone kuwa wana fahari na kuhisi wakati fulani kwamba maisha wanayoishi ni maisha ya fahari. Lakini kumbe ufahari wa maisha, ufahari wa mtu hauko kwenye vitu alivyo navyo, hauko kwenye elimu alionayo, hauko kwenye gari alionayo, hauko kwenye nyumba alionayo. Ufahari kabisa kabisa wa mwanadamu ni wokovu. Mtu akikosa wokovu, alicho nacho ni majani. Alicho nacho ni majani. Kwa sababu unaweza kuwa na gari zuri la kifahari, lakini afya ikiyumba ndo unakuja kujua kwamba kumbe gari lilikuwa linaitwa la kifahari kwa sababu ya wewe kuwa mzima.
Ndio.
Utakuja kujua nyumba kwamba ni ya kifahari kwa kuwa wewe ni mzima.
Amen.
Lakini nyumba yenye fahari yoyote ikiwa na msiba haina fahari.
Kweli.
Gari la fahari yoyote likibeba maiti halina fahari. Fahari iko kwenye uzima alionao mtu. Na ndio maana maandiko yakasema uzima wa mtu haumo kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Lakini vitu alivyo navyo mtu vinapata fahari kwa sababu ya uzima anaokuwa nao mtu.
Amen.
Fahari yangu mimi haiko kwenye chochote ninachokitafuta, nitakachokuwa nacho. Fahari yangu iko kwenye wokovu. Nguo haina thamani, haina fahari kwa sababu ya nguo yenyewe. Itakuwa ina fahari kwa sababu mimi nina wokovu.
Amen.
Fahari yangu iko kwenye wokovu. Mpendwa, hata watu wangesema kwamba umependeza, wakakusifu unaonekana vizuri, lakini wokovu ukawa haumo ndani yako. Hapana, kuna siku hicho hicho utashangaa sana ukiwa umevaa na kinaonekana sio cha fahari. Ngoja nikwambie, uwe una mwili ulionenepa, umenawiri vizuri, kashone suti, shona suti vizuri, alafu uumwe ukawa umepungua au mwili hauna nguvu, vaa ile suti uone kama suti itaonekana ina fahari. Ndipo utakapokuja kufahamu kwamba fahari ya mtu haipo kwenye vitu alivyo navyo, fahari iko kwenye wokovu.
Ndio.
Ndio maana nasema mimi fahari yangu ni wokovu.
Amen.
Najaribu kuangalia wakati mwingine, kuna watu watoto wanao, wake wanao, lakini nikiangalia huyu mwenye mtoto kwamba kama fahari ya mtu ni kuwa na watoto, kwamba mimi nimezaa nina watoto, lakini ukakuta mtu huyu bado ni mnyonge, ni dhaifu, ndipo nakuja kusema kwamba fahari ya mtu haipo kwenye watoto, iko kwenye wokovu.
Naam.
Paulo tunayemsoma, hatusomi kwamba Paulo alikuwa na watoto, lakini fahari ya Paulo ambayo wenye watoto wanaitamani, wasio na watoto wanaitamani, imefichwa kwenye wokovu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi tunayemsoma mfalme Daudi, hatumsomi Daudi kwa fahari ya Daudi kama mfalme, lakini tunamsoma Daudi na kumshangaa na kumtamani Daudi kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu wokovu ulikuwemo ndani yake.
Amen.
Nebukadneza alikuwa ni mfalme. Nani anamtamani? Hamna anayemtamani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mfalme, ufalme alikuwa nao, lakini Mungu hakuwemo ndani yake. Kitu tunachokiona ni cha fahari ni kile kitokanacho na Mungu.
Amen. Amen.
Mpendwa, kwa vyovyote sisi tunahitaji wokovu, kwa sababu sisi bila wokovu ni dhaifu sana, ni wahovyo sana, hatuna tofauti na wanadamu wengine.
Kweli. Sana. Naam.
Kuna wimbo anaimba pastor, jina la Yesu.
Anasema nisipolitamka jina hili mara nyingi kwa siku, ninajiona kama wanadamu wengine. Maanake kumbe mtu mwenye wokovu si kama wanadamu wengine. Lakini ukiwa ni mtu ambaye matumaini yako yako kwenye vitu, kwamba wokovu wako utapanda thamani kwa sababu una pesa nyingi, kwa sababu una mavazi ya aina fulani, kwa sababu una gari la aina fulani, kwa sababu una nyumba aina fulani, kwa sababu una watoto, kwa sababu una mume, kwa sababu una mke, huo wokovu hauna thamani. Na ni mwanadamu wa kawaida kama wanadamu wengine, ambaye ameandikwa katika Zaburi 82 mstari wa 6 kwamba nimesema ninyi ndinyi miungu, lakini mtakufa kama wanadamu wengine. Kwa maana yake kuna watu wapo sio kama wanadamu wengine, sio kama wanadamu wengine, ambao ndio wale ambao ukisoma kwa Danieli anasema hakuna mtu awezaye kutafsiri ndoto hii isipokuwa labda watu wenye kikao na miungu. Manake kumbe wapo watu ambao wenyewe hawafanyi kikao na wanadamu na hawana ufahamu wa kawaida. Wao wana ufahamu wa kimungu kwa sababu muda wao mwingi huwa karibu na Mungu, na wanakuwa na fahari sio kwa sababu ya vitu. Unaona akina Danieli hawawi na fahari kwa sababu ni matajiri. Hawapewi vyeo akina Danieli kwa sababu wana pesa, kwa sababu wamesoma, lakini kwa sababu kuna masuluhisho wanayo yatokanayo na Mungu. Na ninapozungumza kwamba fahari ya mtu ni wokovu, manake fahari ya mtu ni kuwa na masuluhisho mengi. Yaani wokovu, kwa sababu wokovu wenyewe kazi yake ni kumtoa mtu alipokwama. Yaani sasa kama mimi wokovu umekwisha kunitoa mahali nilikuwa nimekwama, sisubiri kitu kingine cha kunipa fahari. Mpendo, kwa sababu kukwama tulikokwama, hatujakwama kuwa na gari, hatujakwama kuwa na nyumba, hatujakwama kuwa na watoto, hatujakwama kuwa na mke, hatujakwama kuwa na mume. Tulichokwama kwenye fahamu zetu ni kuto kumjua Mungu na kujijua sisi ni nani. Kwamba sisi tukijijua ni nani, utajikuta gari uhitaji. Wewe ukijijua ni nani, utakuta nyumba sio kitu cha muhimu. Kitu cha muhimu unakuwa ni wokovu. Kwa sababu wokovu wenyewe ni full package, umebeba kila kitu ndani. Watu ambao walitembea na Mungu sawa sawa, walikuwa mapambano yao, jitihada zao ni kuhakikisha wanasogea karibu na Mungu. Kama vitu vinakuja, vinawakuja wakati wakiwa kwenye jitihada.
Ameni.
Hawakuwa watu wa kushindania kuongeza mali, hawakuwa watu wa kushindania kuongeza idadi ya watoto, lakini wanasema waliishindania imani.
Amen.
Paulo anasema wasalimie akina Sintike, wanawake walioshindania imani pamoja nami. Anasema hivi kwamba ishindanieni imani walioachiwa watakatifu mara moja. Kwamba kumbe mtu aliye kwenye wokovu anachoshindania wakati wote, anachokipambania wakati mwingi ni imani.
Amen.
Huo ndio wokovu.
Amen.
Huo ndio wokovu. Na thamani kabisa ya mtu, thamani kabisa ya mtu haipo kwa sababu ana magari 6, haipo kwa sababu ana magari 10. Anakuwa ni wa kawaida, wa kawaida tu sana, wa kawaida tu sana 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 sana, wa kawaida sana, wa kawaida sana. Ngoja nikwambie, Bakhresa ni mtu maarufu sana, si ndio?
Amen.
Lakini ni vigumu sana kukuta picha ya Bakhresa mtu ameiweka nyumbani kwake. Lakini Mbarikiwa sio tajiri, lakini si ajabu kukuta kalenda hiyo ama picha yake umeiweka nyumbani kwako, umeiweka kwenye simu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu alichonacho kina thamani kuliko pesa, kina thamani kuliko nyumba, kina thamani. Hicho ndicho kitu ambacho sisi tunahitaji kuwa nacho. Wokovu wenyewe una thamani, thamani ya mtu ipo kwenye hicho, ipo kwenye hicho. Watu hawatakuja kumkumbuka Bakhresa kwa sababu alikuwa tajiri, lakini kiwepo kitu kingine ambacho atakuwa amebeba.
Amen.
Moses Kulola atakumbuka siku nyingi, lakini Bakhresa akifa atasahaulika kesho.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichokuwa ndani ya mtu kilikuwa ni suluhisho la mazingira ambayo watu wamekwama. Mimi nikuhakikishie, wewe usipokutana na juisi ya Bakhresa unaishi.
Naam.
Wewe usipokutana sijui na unga wa Bakhresa unaishi.
Kweli.
Lakini ukikosa wokovu, ukikosa neno la tumaini ndani ya moyo wako unakufa.
Kweli. Kweli.
Maisha yetu yamebebwa kwenye wokovu. Kwa hiyo wokovu ndio tunakiona ni kitu cha thamani, na mtu aliyekibeba hicho ndio tunamuona ana thamani, ndiye ana thamani.
Amen. Amen.
Lakini naomba tusome Wakorinto. Tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, nisome mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Yaani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaona fahari, naomba nianzie 29. 29 utanielewa vizuri. Anasema mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Yaani kwamba mtu kama kuna kitu cha kuona fahari, kisiwepo kitu chochote ambacho yeye kwake atakuwa anaona hiki kinanipa fahari. Nina gari linalonifanya niwe na fahari, nina nyumba inayonifanya niwe na fahari, nina biashara inayonifanya niwe na fahari. Lakini fahari pamoja na biashara nilionayo, Yesu ndiye fahari yangu.
Amen.
Pamoja na gari nilionalo, Yesu ndiye fahari yangu. Sio fahari ile ya kuandika kwenye magari wanaoandika nyuma kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa. Sio ile. Sio ile. Ile ni mabango tu kama mabango mengine. Kama mabango mengine. Lakini fahari kabisa kwamba mtu huyu unaona moyo wake kaumimina kwenye ibada pamoja na vitu vingi alivyonavyo, kwamba haoni kwamba fahari yake iko kwenye hivyo vitu, lakini fahari yake ipo kwenye yeye kujimimina kwenye ibada. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote kwamba asije akajisifu, asije akaona fahari juu ya chochote, kwa sababu yeye ni majani kama majani mengine. Ni majani kama majani mengine. Majani kama majani mengine ameandika Petro katika Petro wa kwanza 1:24. Petro wa kwanza 1 mstari wa 24 hapa anasema hivi: maana mwili ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu milele. Na neno hilo ni neno lile jema linalohubiriwa kwenu. Mwili huu nilionao ni kama majani. Majani hunyauka. Majani hunyauka. Na jani likisha nyauka na ua nalo huanguka. Kwa fahari ya ua, yani ua lenyewe kujidai kwake kote na kupendwa na watu. Ua linapendwa na watu kwa sababu limekaa kwenye majani. Lakini majani yakishaondoka hilo ua halina thamani. Kwa hiyo kwa vyovyote gari lina thamani kwa sababu limekaa juu yangu mimi. Nyumba ina thamani kwa sababu nimekaa juu yangu mimi. Watoto wana thamani kwa sababu nimewazaa mimi. Mume ana thamani kwa sababu anaitwa mume kwa kuwa mimi ni mke wake.
Naam.
Mke ana thamani kwa kuwa anaitwa mke kwa sababu mimi ni mume wake.
Naam.
Lakini pasipo hapo hakuna mume.
Naam.
Hawezi kuitwa mume hana mke, hawezi kuitwa mke hana mume. Amen. Kwa hiyo hivi vitu sio vitu ambavyo vyenyewe ndio vibaki kuwa fahari ya sisi.
Amen.
Sisi fahari tuitafute kwa kufanya ibada. Kwa sababu mimi mwenyewe ambaye ndio majani, huu mwili ambao ni majani unategemea kumwagiliwa vizuri ili usije ukanyauka.
Amen.
Kinachomwagilia ni nini? Ni ibada.
Naam.
Ili hivyo vitu tunavyovitafuta viendelee kubaki kuwepo, ni lazima tujichochee kwenye ibada.
Amen.
Mpendwa, naomba nikuhakikishie, kupungua kwa ibada ama udhaifu wa ibada ndio kushindwa kwa mambo mengine yote tunayoshindwa huko nje.
Kwa sababu sisi si ndio nani? Si ndio majani?
Ndio.
Maua yamekaa juu. Kwa hiyo ikishaanza tu kunyauka, jani huwa linaanguka. Huwa linaanguka. Kwa hiyo unakuta umelegea kwenye ibada, umeenda kwenye kazi zimekuwa ngumu. Unakuta ukiongea na mtu unaanza kusema ni kwamba alikuwa anasema eti nimemjibu vibaya, akaanza kunitukana. Mimi nilikuwa namshuhudia tu, namwambia okoka kwa sababu utakufa na hii hali. Kumbe wewe ulivyokuwa unaongea, ulikuwa unaongea uyapimi kwa sababu chujio halimo la ibada. Kwa lile neno tu ulilomwambia utakufa, ndio hilo limeng'oa koki, sasa ibidi aanze kupromosha.
Hey.
Unaanza kumwambia kwamba yani hizi pesa hautafika nazo mbali, yani havitakusaidia, lakini hutafuti maneno mazuri ya kumshawishi huyu mtu. Kwa sababu nini? Kwa sababu chujio halimo. Ameandika kwenye kitabu cha maombi mengi kwamba mtu aliyekosa maombi mengi huwa anatoa neno lolote kwa sababu chujio halimo.
Naam, naam.
Kwa hiyo sisi kama majani, ili maua yaendelee kunawiri, watu waendelee kuyafurahia na kuvutwa na hayo maua, lazima kwenye maombi tuombe.
Amen.
Lazima kwenye maombi tuombe. Ili tukabariki watu, lazima tuombe, lazima ibada tufanye sawa sawa. Kwa hiyo fahari ya mimi ipo kwenye wokovu, ipo kwenye pasipo hivi hamna. Hamna.
Kwa kweli.
Hamna. Yaani uzima ambao ninao, huu uzima nilio nao upo kwenye mwili wangu kwa sababu ya ibada ninazofanya, ndio maana umedumu. Lakini huu uzima ni ua tu ambalo limekaa juu yangu, ambalo lenyewe saa yoyote linaanguka kama mimi nisipofanya sawa sawa. Huu mwili ni majani. Haleluya.
Amen.
Fahari ya mtu, fahari ya mtu iko kwenye wokovu. Haiko kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Hauko kwenye vitu anavyopambania.
Amen.
Yaani kwamba kama kuna vitu ambavyo wewe utavipa kipaumbele na vitu hivyo vikawa ndio jitihada yako kubwa iko kwenye hivyo, kwamba wewe wanaposema kwamba tuishindanie imani tuliyokabidhiwa, tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja, wewe unashindania mali walizokabidhiwa watu huko nje na wewe uwe nazo. Hakuna mpendwa, na kuhakikishia huwa litaanguka.
Kweli.
Litaanguka. Utajikuta tu mwenyewe, wewe mwenyewe. Yaani unajikuta hata ukija kwenye maombi hayaombeki. Unajikuta mnyonge, mnyonge, mnyonge. Hata mpagani tu kabisa unakuta kumshuhudia unaanza kujikanyaga. Yaani unaanza kujikanyaga tu, hey, ila sijui ananielewa au mimi nakosea. Sije nikamkwaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu hujafanya sawa sawa, lakini wingi wa mengi yatokanayo na ibada yanakupa nafasi ya kusema. Yanakupa nafasi ya kusema.
Hapana.
Yaani shida tulionayo sisi ni kwamba tunahisi kwamba Mungu tutaenda naye sawa sawa, yani tutakuwa sawa sawa na Mungu tukiwa na vitu vingi. Yaani sawa na wale wanaosema kwamba nitaokoka kwa ngoja nitafute tafute hela kwanza. Watoto shule, ngoja kwanza subiri kidogo nitaokoka. Yule ni kwamba anahisi Mungu huokoa mtu akiwa na vitu ama vitu, yani ndivyo vitakavyompa fahari. Kumbe Mungu yeye hana shida na yeye, anataka fahari iwe ni wewe mwenyewe, yani ulivyoubeba wokovu. Yani hawa wanaona kwamba fahari ya wewe sio vitu ambavyo, na fahari ya wewe ni wokovu na mategemeo yako ni yeye. Kwa sababu unaposema ngoja nipate hiki kwanza, nitaenda ibadani, ngoja nimalizie kwanza hiki, maana yake wewe unachokitegemea ni hicho, sio Mungu. Na hata akisha kupa au kikipata hicho, utakapokuja kwake sio kitu ambacho kitakuwa, yani Mungu sio atakuwa ndio kipaumbele. Utakuwa wakati mwingi unakiwaza kile kwamba kisije kikaharibika, kwa sababu ilikuwa nikitengeneze kile ndo nije huku. Mpendwa, ukweli kabisa ni kwamba Mungu na fahari yenyewe ya wokovu, yani wokovu wenyewe hauko kwenye vitu ambavyo sisi tunavifikiria.
Kwa Mungu wako hiyo. Amen.
Haupo. Yaani sisi tunavyowaza ni tofauti na Mungu anavyowaza. Tofauti. Ndio maana hata baba yetu Adamu, yeye alipojua yuko uchi, alichojua cha kumkava ni majani aliyoenda kutengeneza. Badala ya kwamba awai kwanza kwa yeye ambaye amemkosea ili aweke sawa, afu ndipo aanze kufikiri.
Naam. Naam.
Yeye alichowahi ni majani.
Na yeye alivyokuja akajua hata ulichoshika sio chenyewe. Sio chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mpendwa, fahari kabisa ya mtu haipo kwenye vitu atakavyokuwa navyo.
Amen.
Haipo huko. Yaani fahari ya wokovu ni wokovu wenyewe. Yaani mtu ni wokovu wenyewe, ndio fahari ambayo anaweza kusimama nayo na kusema kwamba hiki ni cha thamani kwenye maisha yangu.
Amen.
Hivi vitu vingine vinakuja na tunavitafuta ili tuvitumie, lakini sio vyenyewe ndio vitakao kuwa vinauthibitisha wokovu. Yaani kwamba vyenyewe vitakuwa vinauthibitisha wokovu. Hapana. Wokovu wetu hauthibitishwi kwa vitu. Wokovu ni wokovu na vitu ni vitu. Yaani vyenyewe tunaviambia njoo, kama utaki usije, mimi nabaki na wokovu.
Naam, naam, naam.
Yaani kwa sababu wenyewe ndio wa muhimu.
Naam.
Na kwa sababu Mungu yeye anavitafuta vitu dhaifu dhaifu. Yaani tofauti ya sisi na Mungu. Yaani tofauti ya sisi na Mungu. Sisi tunavitafuta vitu vya thamani vinavyotazamwa na watu ili ndio tuwaaminishe watu kwamba huyu ndiye Ila Mungu yeye hajiaminishi kwa vitu bora, anajiaminisha kwa vitu dhaifu.
Mungu.
Yaani ndio tofauti tulionayo. Sisi tunapotaka kumwaminisha Mungu watu kwamba huyu ni Mungu, tunatafuta vitu vyenye, yani vyenye thamani. Lakini Mungu yeye anapotaka kujiaminisha kwa watu, hujiaminisha kwa vitu dhaifu.
Amen.
Yaani sio kwa vitu ambavyo, yaani hata wakati ambapo alifanya maajabu, yaani kwa mfano Yesu alipotenda miujiza, mpendwa, hakutenda miujiza kwa sababu watu ndio wataamini kwenye ile miujiza. Wakati mwingine ilikuwa ni kuwaambia tu kwamba nipo. Wakati mwingine ni kwamba tu wajue kwamba yupo na kwamba anachokizungumza ni kweli hata wasipoelewa kwamba ninachokizungumza ni kweli. Kwa sababu unaweza kujiuliza swali dogo. Hivi katika wote ambao Yesu aliwafufua, nani umemsoma kwenye Biblia anahubiri Injili? Mpaka rafiki yake Lazaro. Mpaka rafiki yake Lazaro ambaye yeye mwenyewe anaenda kumfufua alilia. Alienda kumfufua Lazaro. Niambie, Lazaro alifanya nini? Hayupo. Kwa hiyo sisi tutafute tu sana. Sana. Huu wokovu kwa kuushika huu wokovu.
Amen. Sana.
Kwa sababu Mungu yeye hategemei vitu ulivyo navyo kujithibitisha yeye ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Katika Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 anasema.